Bana, leo kuna kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya, lakini moja kwa moja itabidi nikurudishe nyuma kidogo 2020 pale ambapo Diamond Platnumz na Tanasha Donna wameachana. Unajua watu wengi wanajua kwamba sababu kubwa kabisa iliyopelekea Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz kuachana ilikuwa ni namna ambavyo familia ya Diamond Platnumz ilikuwa inamkandamiza Tanasha Donna, na kupitia Instagram Tanasha Donna pia ameshawahi kufunguka kwamba alikuwa hapatani kabisa na mama mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Lakini pengine hiyo ilikuwa sio sababu kubwa sana. Inasemekana kwamba kipindi kile Diamond Platnumz alikuwa anatoka na mwanamke wa nje, yani msanii Diamond Platnumz alikuwa na affair. Lakini pia inasemekana kwamba yule dada ambaye alionekana kwenye video ya Jeje ambaye anaitwa Malaika, yule ilikuwa ni sababu kubwa sana kuvunja au kusababisha Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna kuachana, kwa sababu Tanasha Donna na Diamond Platnumz waliachana mwezi wa pili mwaka 2020, na kipindi hiko ndicho ambacho Diamond Platnumz alikuwa ameshuti video ile ya Jeje na akaachia hiko kwa kipindi cha mwezi wa pili. Hivyo baada tu ya video ya Jeje kuachiwa, moja kwa moja Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wakaachana, na Diamond Platnumz akawa karibu sana na yule dada ambaye alionekana pale akiwa anacheza kwenye wimbo wa Jeje na vitu kama hivyo, na kila mmoja alikuwa anamsifia namna gani ambavyo yule dada alikuwa mrembo, anacheza vizuri na vitu kama hivyo. Kumbe yule ndiye ambaye alivuruga mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Na unajua kipindi kile Tanasha Donna alikuwa amemfollow huyu dada kupitia akaunti yake ya Instagram anaitwa Malaika, lakini baada ya muda mfupi tu baada ya kuhisi kwamba anatoka na Diamond Platnumz, basi moja kwa moja Tanasha Donna akamunfollow Malaika, na baada ya hapo Malaika pamoja na Tanasha Donna hawakuwa na urafiki tena, lakini msanii Diamond Platnumz akapunguza kabisa mazoea na Malaika. Lakini leo hii Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram amemposti tena Malaika na amesema tunaweza tukarudiana anytime soon, anytime soon, kwamba wataweza kurudiana either kikazi au kwa mambo ambayo pengine yalipelekea yeye pamoja na Tanasha Donna kuachana. Kupitia akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz ameposti video ya huyu dada anaitwa Malaika, na kwa chini pale ameandika reunion, kwamba muda wowote wanaweza kurudiana kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini haijakaa vizuri kama ni kikazi au vipi, lakini ameandika reunion soon. Hilo ni jambo ambalo Diamond Platnumz amelifanya, na watu wengi wanasema katika vyombo ambavyo Diamond Platnumz pengine ameshawahi kutoka navyo, na huyu dada pia alikuwa ni chombo kikali sana. Ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram anaitwa Malaika, utaona namna gani ambavyo huyu dada alivyo mzuri, alivyokuwa na kila aina ya sifa ya mwanamke mzuri, na hatujajua kwamba Diamond Platnumz ana mpango wa kumtumia huyu dada kupitia video yake nyingine au vipi. Huyu dada anaishi Angola na mara nyingi sana amekuwa akiposti video mbalimbali akiwa anacheza nyimbo za Diamond Platnumz na vitu kama hivyo. Sasa Diamond Platnumz amesema anatamani sana kurudiana na huyu dada. Sasa hatujajua kikazi au kurudiana kinamna ile ambayo ilipelekea Tanasha pamoja na Diamond Platnumz waweze kuachana. Bana, tukutane hapo chini, utaandika komenti yako yoyote. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.